Mahakama ya Rufaa inatazamiwa kuamua baadaye ikiwa itaruhusu ndege ya kwanza ya ofisi ya mambo ya ndani kwenda Rwanda ikiwa na watu wanaotafuta hifadhi. Wanaharakati na wahamiaji wiki jana walishindwa kushinda zuio dhidi ya sera ya serikali katika mahakama kuu, lakini inadhaniwa idadi inayokabiliwa na kuondolewa hadi mji mkuu wa Rwanda Kigali siku ya Jumanne imepungua sana. Uingereza inasema kuwatuma baadhi ya waomba hifadhi wanaofika kinyume cha sheria hadi nchini Rwanda kutadhoofisha magenge ya magendo yanayojihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu. Rufaa hiyo imeletwa na muungano wa huduma za umma za biashara ambao unawakilisha asilimia 80 ya wafanyakazi wa kikosi cha mipaka pamoja na mashirika ya misaada Cares for Calais na Detention Action. Kesi tofauti pia inatazamiwa kusikilizwa katika mahakama kuu siku ya Jumatatu baada ya shirika lingine la kutoa misaada kwa wakimbizi Asylum Aid kutuma maombi ya zuio la dharura la muda dhidi ya safari za ndege kuelekea taifa hilo la Afrika Mashariki. Chanzo cha Wizara ya Mambo ya Ndani kimeiambia BBC kwamba kati ya watu 37 waliopangwa kusafiri hadi Rwanda siku ya Jumanne, changamoto za kisheria zinazohusiana na utumwa wa kisasa na madai ya haki za binadamu zimepunguza idadi hiyo. Na mhariri wa BBC Mark Easton anasema inatarajiwa kwamba inaweza kupunguzwa hadi sifuri kabla ya ndege hiyo kusafiri. Sera ya Rwanda imekosolewa na mashirika ya misaada, viongozi wa kidini, vyama vya upinzani na kuripotiwa na Prince of Wales ambaye inaeleweka kuwa binafsi alielezea kama ni ya kutisha zaidi. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.